Hii ni sema 23 katika bonge la jabari mashine safari za kuita The Track. Arijashizo Ima the Boy mitamboni kama kawaida, alikizidi kusiku zidi ungana nami mwanzo mwisho katika bonge la jabari la ukweli ili hapa. Nimesha kujuza kwamba tutembelee katika website yetu, website pale Google, andika mafiarespect.com, utakuwa unapata bonge la jabari hili hapa mapema, tuna zingine kali. Lakini nishakujuza kama unahitaji tukupigie kazi yako mwenyewe, mpigie tu DJ Shizo katika namba ya simu 0752671467. Hiyo itakuwa ni ya kwako, hakuna mnyatulu wa kuipata wala hakuna tangazo la mnyatulu mwingine, bali utakuwa ni wewe mwenyewe katika picha hiyo. Bei ni simple tu, mpigie DJ Shizo, usiogope. Mpigie tu usiogope, utapata ofa nono katika kila episode 10.
游戏已经开始很久了。
Basi udandala ukazidi kuendelea. Huu unaoita udandala kwa sababu ni upotezaji wa muda. Basi bwana akaambulia kicheko tu, Dingi anacheka, lakini hata Mr. President alicheka. Akamwambia sasa nimejua maana yako ni nini. Lakini mzee wa kazi Lilo Shunguye yuko makini kutafakari.
阿海，我很愿意，
Veti kaka mkubwa, wewe pia hujaelewa maana yangu ni nini?
可以给你
Hujatambua kwa nini tuko hapa?
你想要的是玉玺，
Jaribu kufikiria zaidi kwa nini tuko hapa.
两个都要。
Wakashtuka. Hey, jua hapa kuna hatari. Basi huku mziki ni mzito, umepelekana vya kutosha.
有必要出手这么重？
Kwa nini hutaki nione picha hiyo? Ghafla taa zinawaka. Taa zinawaka katika tukio ambalo binti analikumbuka. Meza ile miaka 12 iliweza kupita. Anakumbuka nini kiwewe kutokea kwake. Hapa hapa ndio siku ambayo binti huyu alipigwa ile sindano ambayo ikampa nguvu ya hatari. Anakumbuka. Asali toka machozi. Sasa haya ndo malengo ya yule dingi, wanaweza kumuita Lia, wanaweza kumuita Kuyao Hansheng, kwamba binti huyu ajitambue ni nani na ilikuwaje. Aha. Alishiwa nguvu. Alishiwa pozi. Legea kweli kweli. Kumbuka ni sema 23, ngome inazidi kusonga mbele, The Track.
玉玺就在下面，
Lakini wakati mambo yanaendelea, inaonekana kuna mtu alikuwa ameweka target. Kuna mtu inawezekana anatakiwa kuondolewa hapa. Kwa makini hapa.
放在
Ngome ikasikika. Aisee, mzee alidondoka nayo. Alipigwa risasi pale pale.
大哥，
Liao wanaweza kumuita Kuyao Hansheng alichapwa risasi.
大声点，对方在哪儿？
Hii ilikuwa nzito, ilikuwa shida kwa upande wao. Hawakutaka afe huyu mtu kwa sababu ni muhimu kwa upande wao. Ni mtu mwenye nguvu kubwa. Lakini ghafla risasi kasikika nyingine, aisee, wapambe ikabidi wazame ndani kwenda kuokoa mabosi. Akamwambia we, ndio umetuma vijana kuja kumuua?
他根本
Akamwambia hapana mkuu, sijatuma vijana mimi. Kabidi waingie walinzi. Wanamtoa Mr. President, rais.
会长，
Hawa muda kupoteza.
我们快走。
Huyu anamtoa kijana mzee wake, ambaye hebu niache. Niseme tuondoke, ni kesi.
等一下，江儿，我要乔汉生的尸体，一定要给我。
Anasema kisheni mazunguka kumpata mhusika aliyepiga risasi. Anaagiza majukumu. Sasa tujui risasi iliyopigwa kutoka katika upande gani, lakini kumbuka kabla yote mzee mkubwa bwana Kuyao Hansheng kabla yote aliweka bunda la damu katika eneo ambako risasi imelia au sehemu risasi imetua. Sasa tufahamu sababu za msingi ni zipi na lengo lake lilikuwa ni nini.
这就是你对我。
Sasa ndani ya gari alikuwa akijiuliza maswali mengi sana. Tunamwona Dingi mkono wake unacheza cheza. Sasa amekufa kweli ama hapana? Inspector ndo anafika, lakini ilikuwa ni kwa late sana.
Mazingira lilikuwa ni quiet, sio mchezo. Piga macho mbele, hakika namkuta Kia Hansheng huko chini.
哎，你不会在这儿，
Anasema imekuwaje hii?
这就完了？
Nyanyuka bwana.
你不会真死了吧？
Hey,
哎，我还有好多事。
mbona kama unapumua? Usife bwana. Sasa huko binti ndo anashtuka naye. Hayupo katika hali yake ya kawaida, kuna kitu ambacho kimejijenga katika akili yake sasa. Sasa huyu jamaa akasikia kelele za watu kama wanavutana vutana. Sauti ya inasikika. Binti anapiga ukunga. Sasa Inspector Liao Shingui ikabidi afuatilie mlio huu. Binti ni kama amepandisha wazimu hivi. Jamaa akazidi kufuata sauti hiyo. Sasa akimkuta binti huko huko, si atafikiria vipi? Na utambue kwamba binti anafahamu ni mchuchu. Jamaa alijikuta na kula bushi ya hatari. Binti kumbuka na high speed. Sasa jamaa akasikia mkito akajua ni huko. Fata. Sasa njia iko wapi? Anajua kabisa inawezekana hapa kuna njia, lakini kuna mikabati ya kutosha. Hapa ndo sauti imetokea, lakini njia iko wapi?
到底在哪儿呢？
Hizo njia iko wapi? Ghafla njia ikafunguka yenyewe.
这儿啊！
Hi, kumbe hapa. Jamaa kazama ndichi. Binti uweseko la hatari, kuna haya ambayo anayakumbuka siku alikuja kuchukuliwa kwa nguvu namna hiyo. Hawa ndo vijana alioishi nao katika nyakati zile akiwa mdogo, yani Zenji pamoja na mkali unaweza kumuita Liao Shingui. Matukio yanajirudia katika akili yake, lakini bado kumbukumbu zake hazijarudi, anazidi kuweseka. Sasa jomba hakuna anachoweza kukumbuka mpaka sasa, hanaelewi jambo. Sijajua nini ambacho kinachoweza kuwaunganisha, lakini kumbuka ya kwamba hawa watu wana vidani ambavyo wanavyo kila moja cha kwake walivyovitunzaga kingali akiwa watoto wadogo. Kwa hiyo ndo njia pekee ya kuweza labda kuwakumbusha. Basi jamaa anakuja kushangaa namuona binti huko hapa.
不用说了，肯定你把他
Wewe ulimchukua mwanamke na kumleta huku?
还哭了。
Unajua ni nani yako huyu?
我根本就没做，我能干什么？
Jamaa anasema usinilaumu, nimesikia risasi imesikika wapi huko?
我告诉你啊，
Huyu mwanamke kwa nini umekuja naye kuna kuuliza yeye jamaa?
乔汉生死了。
Asema ni na kuuliza kwa nini umemuingiza huku ndani? Sasa inspector hajui kitu. Jamaa hajataka maswali mengi, kabidi atoke nje.
没事。
Uko salama? Anasema ndio niko salama. Sasa binti mbele ya jamaa anaigizaga ni boya kinyama.
老大，
里面怎么样了？
廖胜辉刚进去。
Mmeweza kumuona mtu yote? Anasema hatujaona mtu ila tumeweza kumshuhudia yule inspector akiingia katika eneo hili. Basi jomba anatoka nje hivi, wanaingia sasa rasmi katika nyumba hii, wanakuta dingi maskini Mungu yuko pale chini. Lakini kumbe Ikuko alikuwa amesalia, alitaka kumuondoa duniani inspector, lakini akakiona kipotabo chake. Mwanamke anaweza kumpenda na mwanamke anafanya kazi, swala la kuua likawa limeshindikana. Haya,
看明白了吗？
utajibu hii kesi wewe. Huyu amekufaje?
不是你杀的，还有谁？
Utanijibu maswali yangu.
想怎么想？
Kasema mpumbavu, hebu kaa kimya.
就回去。
Ambia huyu hajaua, nilikuwa naye.
你觉得好了，
Sasa sijui huyu mtu atakuwa ameshambuliwa na nani.
乔汉生关在这里，碰到了他。
Kwa sababu si tukiwa tukija katika eneo hili ghafla tukawa tumezama chini.
我不要让你
Hujakuta mmoja anasema sijakuta mtu.
你来的时候就发现他死了吗？
啊，
Huyu mtu inawezekana hajafa.
好多事没。
Anasema jamaa anakuaje? Hajafa mtu wakati tunaona kabisa risasi za kutosha ziko hapo. Lakini wakati alikuwa ameshika mkono katika eneo lake la mfuko wa koti lake, kuna kiuzi kiwa kinachomoza. Sasa kile kiuzi akakichomoa. Sasa ilikuwa ni makusudi ya Udingi kuwakumbusha watu. Kati ya watatu hakuna ambaye hakijui hiki. Tazama kwanza wakahamaraki wote. Na kila mmoja akakumbuka kwa wakati wake. Eh bwana. Namna hiyo. Kila mmoja akakumbuka katika wakati wake. Naam, sasa hili ndio lilikuwa kusudi La bwana Qiao Hangsheng hawa watambuane ni wakina nani. Sasa kupitia hivi vidani watatambuana ni wakina nani? Maana katika makuzi yao kila mmoja alilelewa katika upande wake baada ya moto kuungua katika jengo ile watoto yatima kuungua. Sasa kila mmoja jikuta amestresika na kuwa mbali kimawazo. Na vidani vyao vina herufi moja tu ya A vikimaanisha Apple. Na Apple ilikuwa ni jina ambalo kwa anamtaniaga binti huyu, waweza kumuita UZ. Jamaa inspector anamwambia nipe, jamaa akasema siwezi kukupa hii. Kila mmoja na umuhimu wa hiki kitu.
说个理由出来。
Anasema unajua kazi yake hii.
说吧。
哎，打住！
Anasema wewe tulia.
这是非常重要。
Wewe unajua umuhimu wake?
本人最怕，非拿不可。
Unajua umuhimu wa hiki kidani? Mimi ni askari ambaye tulia wewe.
既然这么有原则，那就看。
Mimi pia ni mfanyakazi katika upande wa serikali japo ni private. Hii itakuwa ya kwangu. Akasema jamaa usinitanie. Pelekewa moto. Kila mmoja ana umuhimu na hiki kitu. Bwana. Kabidi wakamatane. Ha. Binti ametulia tu, kumbuka naye anahitaji sio mchezo, anakihitaji sio kawaida. Na binti ashawajua jamani wa kina nani, lakini sasa hawezi kusema kwa sababu katika mikono gani. Yupo katika mikono ya Nyemela. Mr. President anakumbuka vizuri. Jamaa wakati anapelekeana moto, ile kidani sikadondoka, sabibi akawa anakwenda kuiokota. Anakumbuka miaka nyuma iliweza kupita.
收收！
Ah, basi jamangu yametosha, tosha tosha. Iko wapi? Wewe. Kwenda kuchukua UZ akapotea nayo.
哎呀，太给我找！
Aya. Amepotea huyu.
回家把门关上，谁敲都。
Nisubiri bwana.
哎，哎，你要干嘛？
Wapi unakwenda? Namfuata ambaye unamfuata nani?
你追吧，追得上。
Kashaondoka huyo. Atakuwa nyumbani kwangu.
不是我说你，
Lakini hebu tuongee.
为了一个破项链，
Ile kidani unaijua vipi wewe?
这样你也别说我不
Unaitambua kwa staili gani ile?
认，其他的线索，
Kwa sababu mimi ile na historia nayo ile na wewe unaijua?
行。
这样
Ndio. Mwambie okay, ngoja nikuoneshe.
乔汉生走进一个便交换条。
Angalia hii barua. Hii barua ndio iliweza kunifanya mimi niweze kufika hapa.
无所谓，我拿走了。
Leta sasa nisome. Unafikiri hii kesi utailuka vipi kama hujanipa udhibitisho?
你要找的人，其实你早就见过。
Basi jamaa akamwambia tazama hapa.
这纸条里的内容是写给你的，
Hapa ndo kuna kila kitu.
到底要找什么人？
Tayari askari kama aweza kuwasili katika wakati huo. Sasa askari huyu ama inspector bwana Liao ni mtu wa kupuuzia sana, ni mtu ambaye kiukweli unaweza ukashindwa kumtafakari ukapata majibu. Utani ni mwingi hata kama kwenye jambo la serious.
哎，不是我说你，你认识。
Sema jamaa wangu askari wameshafika, itabidi wakuaresti sasa kwa sababu ya kuweza kumuua mtu huyu. Jamaa alikuwa na wasiwasi, mara ghafla anafika bwana Hang.
没事，
来了，
Ambia akina nani?
不过要由我验尸。
Anasema hii ni timu yangu inayofanya kazi na mimi. Kwa hiyo huwezi kunishtumu kwa kosa la kipuuzi kama hilo. Sihusiki na mauaji hayo. Lakini anataka kuondoka, jamaa akamshika. Akamkabidhi tu hiyo karatasi ambayo itamthibitishia kwamba yeye alifika pale kwa sababu gani. Ina maana alipewa mwaliko na huyu bwana. Maana inspector alikuwa anamshuku Zheng Jiang ndo amemuua. Lakini sasa naye pia alipewa mwaliko tu kuja kufika hapa.
说的是
Lakini wakati huo mama alikuwa pembeni kabisa anatazama mchezo wote. Yeye ndo alikuwa anatazama kila kitu.
刚才出了什么事情？你怎么会在那个宅子里？
Ikuko aliwasili alipokuwa binti. Anamwambia tafadhali sana, ni kwa nini uliondoka? Anasema kuna mengi ambayo yananisumbua kwa sasa, sina amani.
你说什么？
Kuna nini? Binti amejikumbusha mambo ya miaka kadhaa iliyoweza kupita.
我的记忆零零散散的，但是我记得事情跟哥哥说的不一样。哥哥，
Ikuko,
你是不是在骗我？
哥哥怎么会
imekuwa siku mbaya sana kwangu mimi.
在你大病之遇到不好的？
Ambie hupaswi kujilaumu. Hupaswi kujilaumu, mimi niko pamoja na wewe.
哥哥不想让你出，
Chochote ambacho unachofili ni kama nachofili mimi.
完全跟你说实话。
Basi Ikuko kwa nini amwambie unachofili ndicho nachofili mimi? Kuna hadithi nzito katika kwa hadithi kwa Ikuko. Tunafahamu tu Ikuko anampenda binti na apendi amuone binti anapitia wakati mgumu. Ila bado kuna kitu kiko ndani kimejificha. Nikukaribisha zaidi katika sehemu inayofuata, episode ya 23 ndio hii hapa, 24 haiko mbali, twende sambamba kama samaki na maji. The Track ndio habari ya mjini, bonge la jabari, bonge la mashine.